Karibu sana kwenye wasaa huu, wasaa wa mahusiano, wasaa wa kujifunza, lakini pia naomba unitikie masikio yako. Naomba uniazime masikio yako kwa muda. Kuna jambo moja tu ambalo natamani niweze kuzungumza. Moja ya vitu ambavyo vinasababisha kuwa na uchumba usiokuwa na ukomo, uchumba ambao hauna mwisho na mara zote unaishia kuvunjika, na mara zote unajikuta kwamba watu hawa hawaingii tena kwenye ndoa, lakini wanaishia kuchezeana na wanaishia kwenye mahusiano ya kiuchumba tu. Moja ya sababu kubwa sana ambayo inasababisha baadhi ya vijana kuishi kwenye uchumba usiokuwa na ukomo ni uchumba ambao hauna malengo. Na kama uchumba hauna malengo, ni lazima utakuwa hauna ukomo. Ngoja nikwambie kitu kimoja tu. Ukiona mpenzi wako unamuuliza ya kwamba tutaoana lini, ukiona kwamba mchumba wako unamuuliza tutaoana lini, na akakosa majibu au akaanza kujikanyaga, akaanza kupepesa macho yake, mara nguvu zinamuishia, mara anahema sana, ujue wazi kwamba hana majibu ni lini mtaoana. Je, unafikiri kwamba mtafika mbali? Hakika huu uchumba hauna ukomo, kwa sababu hamjui ni lini mtaoana. Hii ni sawasawa tu na mwanafunzi ambaye anasoma, alafu muulize mwanafunzi utamaliza shule lini, alafu akose majibu. Utamwona kama vile ni mwanafunzi ambaye akili yake haijakaa vizuri. Kwa hiyo ukiona mchumba wako unamuuliza tutaoana lini na akakosa majibu, lazima uone kama vile hawezi akafika mbali na wewe, ila tu moyoni mwake anakuchezea. Hakikisha uchumba wenu unakuwa na malengo. Mjue ni lini mtaoana na mjue ni lini mtafunga pingu ya maisha. Kwa haya machache tu, Mungu akubariki sana na uwe na uchumba ambao una ukomo, na mwisho wa siku muingie kwenye ndoa na muweze kufurahia ndoa yenu. Amen.